Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Isaac Sepetu. Wema bwana ameweza kupost hapa kijivideo akiwa anacheza na nini, anafurahi kwa sababu leo ni weekend, kwa amepata muda wa kushuti kijivideo akiwa anacheza, alafu akawapatia marafiki zake, mashabiki zake, watu wanaomfuatilia waweze kuona pia na kumpa pongezi zake kwamba bwana amepatia au amekosea. Siku moja moja kula burudani sio jambo baya. Siku moja moja kula burudani sio jambo baya. Kuenjoy maisha, life anakuambia is too short. Kwa sometime pata muda wa kujipa raha mwenyewe, pata muda wa kuselebuka, pata muda wa kuenjoy kwa sababu life is too short, au sio? Yeah, life is too short mtu wangu. So Juma Lokole pia akawa ameiona hiyo video ya Wema Sepetu na amekuja pia kuiposti, nadhani tuiangalie hapo.
Hebu nilikuwa nimeipotea. Ah, tuna.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, Juma Lokole akaja akasema, nina uhakika kabisa hii style Wema Sepetu kajifunza mwezi mzima. Yakaja akasema ameua, lakini yakaja akasema hizo kucha jamani, kwa sababu kwamba mbona kama leo kakonda zaidi. Yakaja akasema ukimwangalia kwa mbali kama anaanguka, ukimwangalia kwa karibu ndo kabisa ana unyafuzi. Yakaja akasema kitu gani tena hiki jamani, kama mswaki. Yakaja akasema ninavompenda vidole vyake kama chelewa, yani mikono haina mvuto. Haya timu Wema, njooni mnichambe, nimekaa pale. Kwa sababu kwamba vitu vingine muwe mnaacha, mtapata mshtuko wa shingo. Tuanze michango ya India. Kwa sababu kwamba nampenda jinsi unavyowaigi kucomment. Napenda jinsi unavyowaigi kucomment, sipatagi shida kuona comment zako. Mwingine pia akaja akasema Juma, dhambi nyingine kaa nazo bwana, usituletee huku, mbona unatutakia tuchume dhambi za bure. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu hata hanogi kabisa yani. Hanogi kabisa kwa sababu kwamba yeye ni boss siku hizi anajifanya mtoto, yani namuona sijui kawaje kituko. Kwa sababu kwamba jamani, dhambi acheni, mwacheni bwasi mwenyewe enjoy. Kwa sababu kwamba wakati kilomita zake zimekataa. Enjoy wakati kilomita zake zimekataa. Huyu akaja akasema tena ana force yani, kwa sababu kwamba mpaka raha unaweza mchukua ukampigia mstari kwenye daftari. Wema Sepetu amenyoka, unaweza ukamchukua tunaweza ukamchukua ukampigia mstari kwenye daftari. Kwa hiyo kama yuko kama rura kanyoka vibaya. Mwingine akaja akasema kweli tuisha kweli kwamba kweli kuisha kupo kama nguzo ya umeme. Akaja akasema huyu naye kucheza sifuri kama mimi. Kwa sababu kwamba mimi nikajua ni mlingoti wa bendera unacheza vitu vingine, ampitwe jamani. Kwa sababu kwamba anazeeka vibaya. Yakaja akasema kama fuvu. Kwa sababu kwamba alafu kakosea. Anaanza kufikiria kaika moja kucheka. Kwa sababu kwamba pisi za pimbi bwana. Yakaja akasema hiyo mikucha kama jini. Yakaja akasema utasutwa. Kwa sababu kwamba yupo kama kijini na huo mwili wake. Kwa sababu kwamba mikono jamani kama zoleo. Anyway, hiyo challenge pia huiwezi. Kwa sababu kwamba ukimwangalia kwa makini utagundua hayuko sawa. Kwa sababu kwamba nikajua anataka kupaa angani. Kwa sababu kwamba chimama anakonda. Kwa sababu kwamba sijui anacheka nini. Kwa sababu kwamba mbona kama ana kitambi. Chibaba kashaweza nini?
Kwa sababu kwamba na bado hajaweza kapatia sehemu moja tu kwenye 10. Maskini da Wema anakonda. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini wasanii wa Bongo wana meno machafu? Kwa sababu kwamba mwenzetu chooni hawanawagi mikucha hiyo nini? Kwa sababu kwamba she learned from Tifa videos. Yakaja akasema anaonekana kama kikatuni, ajiheshimu, umri wake umeenda. Kwa sababu kwamba alafu kafundishwa na Whozu Chibaba famasiala nini? Kwa sababu kwamba nilivyosikia Wema ameenda kukata utumbo nikajua atakuja akiwa pisi zaidi ya Hamisa, kumbe maskini kaja na shape namba 1. Kwa sababu kwamba hiyo mikucha unajifikiria wananawaje wakienda kule kwenye haja zetu, ndo unapata jibu, uchafu mtupu wanabaki nao. Kwa sababu kwamba Whozu ndo anamfundisha haya mambo nini? Ningeweza kwamba huyu dada jamani, da, I feel so kwamba I feel so this lifestyle not meant for her. Mwingine pia akaja akasema du, pole yake Wema Sepetu, naona kabisa yuko sawa. Kwa sababu kwamba leo ni Jumapili, mbona mnataka mtupe dhambi za bure? Haya, nikajua ni kinyonga, kumbe ni Wema Sepetu. Da, I say watu kweli wanachuma dhambi. By the way, Wema, kuna watu ambao wanapenda matukunyema na kuna watu ambao wanapenda watu wenye mili kama ya Wema Sepetu, midogo midogo fulani hivi ambayo haina mambo mengi. Kwa hiyo kama Wema Sepetu sio type yako, kaa kimya. Kuna watu ambao ni type ya kuna watu ambao wanampenda Wema Sepetu, penda kweli kweli, no matter what, unajua zile. Yo, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.